Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. It's another time. Tupo wote kwenye exclusive interview na siku hii ya leo nipo na Snow Wiz, mmoja wa wasanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania ambao wanafanya vyema kweli kweli. Utaweza kufahamu nini hasa siku hii ya leo tumeweza kukuandalia, nini hasa ambacho leo hii tumepanga kufanya naye kwa siku hii ya leo. Lakini kubwa zaidi, kabla sijasonga mbele, mambo vipi Snow Wiz?
Safi kabisa, nakuaje?
Ase, salama kabisa bwana. Harakati za muziki vipi?
Da, safi tu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, lakini niweze kukwambia mtazamaji wa Kismaty TV Online kwenye exclusive interview ya siku hii ya leo uko nami Rich Voice, na kama nilivyokuambia hapo awali, basi tunaangazia mengi sana ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja, Snow Wiz, nini kwanza chimbuko la jina lako?
Snow Wiz ili nilipewa, ilianza Snow, nilipewa jina na classmate mwenzangu. So yani niliona jina ambalo zuri tu lanifaa, pia nikacheki maana yake nikaona poa.
Okay.
Wiz limekuja tu kutokana na sababu zenyewe wengi sana wanaziona, so kwani yeah,
Sawa sawa. Na kwa yule ambaye anatazama wakati huu kupitia Kismaty TV Online, angependa kufahamu Snow Wiz background yake kwa upande wa music ikoje?
da ajue tu kwamba ni mtu fulani hivi ambaye ametoka mbali sana, alafu pia ni mtu ambaye ana fight a lot.
Yeah.
Umeona? Yeah, na pia mimi ni mtu ambaye kuanzia naanza game mpaka hapa nilipo sijaikosea. Yeah, nafanya kile kitu ambacho mtoto unajua atafurahi mpaka mtu mzima atafurahi, na pia napenda nifanye kitu kizuri ili nipate support nzuri. Kwa na namshukuru Mungu sijawahi kuharibu yani sijawahi kuharibu kitu katika mashabiki wangu.
Okay.
Never, yeah.
Imepita miaka mingapi tangu upo kwenye industry ya music hapa Tanzania?
Game kama game nimeanza 2008.
Okay.
2008 sema kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanaingiliana ya kischool nini, nikawa na ile kusitisha kurudi nini, mara mambo ya chuo, ila nao nipo, yani nimerudi kamili, nafanya kitu, yeah.
Okay. Na kama nimesikia umezungumzia masuala mazima ya kwamba ulikuwa chuo, na tunaona kwenye upande wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania wasanii ambao wamesoma ni wachache sana. Wewe ulikuwa unasomea nini?
Nimesomea music, yeah, 2 years.
Oh, sawa sawa.
Somea music miaka 2, yeah. Na nazidi kufanya vyema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Na tangu uanze music mpaka sasa umeshaachia ngoma ngapi?
Yani tukipigia mahesabu kipindi nipo shule, yani ile kipindi nilikuwa najichukulia poa sana, so zile vinyimbo ambavyo nilikuwa naviachia achia nini, nikichanganya mpaka sasa hivi nimeachia ngoma zaidi ya 50.
Okay.
Yeah, ni mingi sana, lakini kuanzia nimetoka chuo nimejitambua mimi ni msanii fulani, nafanya kitu fulani, nimeachia ngoma 3 tu. Yeah.
Hebu tupe kionjo kidogo cha nyimbo ambayo ilikuwa ni ya kwanza kukutambulisha kwenye upande wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki.
Kuna binadamu ni vijini watu, mali zangu wanashika zao marufuku. Kama unapenda kushika sushike waya ya umeme, na kama unapenda toka basi inabidi ujitume. Maisha ya uswazi ni soma zee, unasema wazi wazi mpaka na wazee. My brother, my sister ni kwere se, wakina mama kina baba kwenye link ya wazee.
Sawa sawa bwana.
Sure.
Na nimeona pia umeweza kama kurap hivi, ni kwamba unapiga aina gani?
Yeah. Mimi naimba na rap, yani sema mziki ambao nimebezi sana huwa nafanya afro pop.
R&B, hip hop au vipi? Okay.
Yeah. Ila naimba na rap nafanya vyote.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Na tulikuwa tunapata tetesi mbalimbali, tunaona pia baadhi ya ngoma zako mbalimbali na rekodia kwa maproducer tofauti tofauti. Why hiyo?
Yeah, naweza kusema mi mziki kwangu ni kama chakula. Kwa move, yani jinsi navyo move kubadilisha chakula pia nabadilisha na ladha ya producer. Nilifanya kazi na Tita Ching kazi 3, nikaja nikafanya Noisemaker kazi nyingi sana, nilifanya Noisemaker. Lakini namshukuru Mungu, naona bado sijafika, natakiwa kusonga.
Okay.
Yeah, nitafanya, yani huwa nafanya kazi na yule producer ambaye naona huyu kweli nikienda na idea tunafanya kitu cha moto. La huwa siendagi endagi tu kwa sababu najua hapa ni studio na pia hapana.
Okay.
Yeah.
Hapa nchini Tanzania nazungumzia plus 255, kumekuwa na suala zima la wasanii kutumia kiki kuachia ngoma zao, kufanya vitu fulani ili jamii iweze kushtuka na kufahamu kwamba kuna uwepo wao. Vipi wewe Snow Wiz, kimya?
Hapana, yani kusema ukweli sijawahi kuwaza, sijawahi kukaa chini na kufikiria kwamba niachie ngoma afu nitumie kiki. Hapana. Pia upande mwingine naweza nikasema kuna ushauri ambao niliupata nitumie kiki nivume. Mwingine mtu anakuambia haifai nini. Sasa mimi sikuweza kusikiliza ushauri hata mmoja kwa sababu najiamini, najikubali. Nafanya kitu ambacho wewe mwenyewe ukisikiliza unaona chali anahitaji support.
Okay.
Unaona, yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu kile ninachokifanya angalau kinafika sehemu fulani, wale watu wanaelewa kwamba yupo Snow Wiz anafanya kitu.
Sawa sawa.
Yeah, namshukuru Mungu ila sijawahi kuwaza kutumia kiki kwa sababu yani mimi naonaga kwamba msanii anaachia ngoma afu anatumia kiki hajiamini na kitu anachokifanya ndo yani sababu anaposti na ujinga nini, anafanya kitu fulani hivi ngoma isambae sijui ifike mbali.
Okay.
Yeah, sijaifikiria kitu kama hicho.
Sawa sawa.
Yeah.
Na nini hasa ambacho kilikuvutia ukaamua kuingia kwenye upande wa muziki?
Mziki yani kitu ambacho yani ni muda sana.
Muda sana ni, hebu tuelezee hapo.
Yani nikisema nikuelezee ilikuwaje mpaka nikaanza kuimba, nika story karefu kidogo.
Okay.
Nikarefu kidogo so. Yani hii ilikuja kwamba tulikuwa tu somewhere nini na wana, si unajua. So katika zile vibe ambapo mimi nilikuwa napenda kujichanganya na watu ambao wanafanya game.
Sawa sawa.
Yeah, mimi nilikuwa sina idea kitu kama hicho. Mimi nilikuwa ndoto zangu kuaga tu mtu gani, sijui dokta, sijui mara mwanajeshi. Yani nilikuwa sina mwelekeo. Yeah. Kwa hiyo nikajikuta taratibu mbele ya wale watu, tulikuwa mtu kama mtu tano hivi nakumbuka. Mimi nilianza kuwaiga. Lakini nilikuja kukolea katika wale watu watano. Mimi ndo wa kwanza nimeanza kurekodi ngoma tatu, hawajarekodi hata moja na mpaka sasa hivi sijui wako wapi kwenye game. Ya namshukuru Mungu sana. Mmoja tu alinipigia tu, sinaona sikia 1 2 na nini, nikamwomba tukutane. Basi sijui wako wapi kweli.
Okay. Vipi wewe kwenye kufanya music, support unaipata kwa familia au ni nguvu zako binafsi?
Yeah, hii niseme natumia nguvu zangu binafsi yani na kuna watu ambao wananisupport. Ya kuna watu ambao wananisupport ila mwanzo nilianza mwenyewe. Yeah.
Na wakati tunazidi kusonga mbele na exclusive interview kwa wewe unayetazama kupitia Kismaty TV Online, nikwambie leo nipo na Snow Wiz na tunajadili mambo mbalimbali kwenye upande wa muziki wake, ambapo yeye ni msanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania plus 255 kwa wenzetu wa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na nchi nyingine ambao wanatazama wakati huu wanaweza pia kumfahamu kupitia hapa pa Kismaty TV Online. Nimepewa dodoso kwamba leo Snow Wiz kuna kitu au surprise ambayo anataka kuleta kwa mashabiki wake. Ni nini hiyo?
Sure. Na ngoma ya moto sana. Nzuri. Kali kama nilivyokuambia sijawahi kuangusha watu wangu.
Yeah.
Yeah. Ngoma nzuri by the way, afu naipenda sana na pia na believe kwamba nitakavyoigawa, nitakavyoitoa watu wataipokea kwa mikono miwili.
Okay.
Yeah.
Snow Wiz katuambia kwamba yuko na ngoma mpya ambayo anatarajia kuiachia. Hivyo basi kwa wewe ambaye unatutazama wakati huu kwenye exclusive interview, Snow Wiz hapa nitaweza kumpa nafasi atupe kionjo kidogo cha ngoma hiyo mpya ambayo ataweza kuiachia. Atatuambia ni siku gani pia na muda gani. Karibu sana.
Snow is once again. Young Rolling is Big touch, what's up? Go pande, go south, go pande, go south, go pande, go south, go pande, twende go south, go pande, hata Kisoma dira, mguu pande, cheza peku kwa hasira, mguu pande, nipo uwanjani na mpira, mguu pande, huu mchezo no hasira, kiberit, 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 washa, nipo back, nipo back, nipe kiti, haina kusanda no mchoro no reset, Karoli, Karoli, Karolina, karo, meniweka ro, meniweka.
Ah. Sawa sawa. Na umeweza kusikia ngoma hiyo mpya kabisa ya Snow Wiz. Inaitwaje ngoma? Ndo mguu pande au?
Ngoma inaitwa Mguu Pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa.
Na mguu pande. Aha. Na ndo jina ya ngoma hiyo.
Jina ngoma.
Hii ngoma ya mguu pande mguu sawa ni moja ya ngoma kali sana sana. Idea umeipata wapi hii?
Hii idea mwanangu ilinijia ndotoni. Nilikuwa nimelala ile nini da. Sana waza kama niko yani kama naota kama nipo kwenye gwaride. Lakini nilijiongeza nikaona hichi ni kitu fulani ambacho naweza nikapelekea watu wangu afu kanielewa zaidi. Yeah.
Okay.
Ensure ni ngoma kali, ni idea kali ambayo nilipata na sikutegemea kwa sababu DX, brother DX producer Noisemaker, nilimuuliza na hiyo hivyo, akaniambia ni kitu kikali sana. So akaniambia nifanye na nimefanya na amini na nimeona. Yeah.
Hii ngoma umeifanyia kwenye studio gani sasa na ina muda gani?
Sasa hivi ina kitu kama mwezi hivi ikiwa kapuni, ila ngoma ambayo nilipigia Noise Maker Production ipo Itirozi Arusha.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Na hii ngoma sasa unatarajia kuiachia lini? Maana ni kali sana sana sana.
Ngoma na yani in short kesho. Kesho naachia ngoma. My people endelee kufuatilia akaunti zangu na nini, ila kesho kuta happen.
Okay.
Yeah. Yaisha boy Snow Wiz hapa. Si Instagram napatikana kwa jina la Snow Wiz, YouTube Snow Wiz, Facebook Snow Wiz pia napatikana pale.
Okay.
Siache kulike, kusubscribe, kunifollow ili kujipatia ladha mingi. Yeah.
Basi mpaka kufikia hapa kwenye exclusive interview kwa siku hii ya leo na Snow Wiz, inakuwa haina la ziada. Wakati mwingine, mara nyingine utaweza kufahamu msanii gani ambaye tutakuwa naye. Asante sana. Behind the camera alikuwepo director D2, lakini pia bila kusahau sound engineering ni Mr. Eric Mtumbaya, lakini bila kusahau kwa upande wa light tulikuwa na mwanadada Flora Lugongo pamoja na mwanakaka Mr. Karim. Basi mimi ni kuage namna hiyo. Bye bye.
Yeah, this is Kismaty TV. Don't forget to subscribe, share and like. Mguu pande, mguu sawa, mguu pande, twende mguu sawa, mguu pande, mguu sawa, mguu pande, twende mguu sawa, mguu pande, hata wakisoma dira, mguu pande, cheza peku kwa hasira, mguu pande, niko uwanjani na mpira, mguu pande, huu mchezo no hasira, kiberit, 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 washa, nipo back, nipo back, nipe kitu, haina kusanda no mchoro no reset, Karoli, Karoli, Karolina, umeniweka roho, umeniweka roho, juju, umeniweka roho, umeniweka roho, umeniweka roho, we Carolina, oh baby my heart inadunda, eh, dunda, eh, dunda, eh, mwenzako sichoki kuchunga, eh, chunga, eh, chunga, eh, shaba, go pande, go sawa.
Wamasai kuna watu wanavyocheza, Wamasai wanavyocheza, ona. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.